wale watendakazi ambao wamejitolea.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we want to see a few things from this scripture
Nataka kuangalia baadhi ya mambo machache nikiwa naweka msingi.
as I lay the foundation. First of all, I will talk about what commitment is.
Ya kwanza nitazungumza kuhusu kujitolea ni nini,
But first of all, I want us to look at a few things from these three verses.
lakini nataka niangalie mambo matatu katika baadhi ya maandiko haya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
From these three scriptures, it's like God is bringing us to an assessment chamber.
Kupitia kwa hizo maandiko matatu ni kana kwamba Mungu anatuleta katika mahali pa kuchambua.
Hello?
Halo,
An assessment chamber.
mahali pa kutuchunguza.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes when somebody calls you, your boss calls you,
Wakati boss wako amekuita
then he tells you, I know your works.
akakwambia ninajua kazi zako,
You're only hoping that he will actually give an appraisal to your work.
una matumaini kwamba ataweza kudhibitisha kazi zako.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God is saying here that I know your work.
Mungu anasema hapa, ninajua kazi zako.
God is assuring us that he knows everything about what we do as workers.
Mungu anatuhakikishia ya kwamba anajua yale yote yanayotuhusu,
Meaning there is nothing hidden from him,
kumaanisha kwamba hakuna chochote ambacho kimejificha kwake
whether in public life or even in private life.
katika maisha ya hadharani ama katika siri.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So that when I say I am a worker,
Kwa hivyo nikisema kwamba mimi ni mtendakazi,
the best person that can give credit as to whether I am a true worker is none other than God himself.
mtu atakayenisahihisha na kujulisha kwamba na kubainisha kwamba mimi ni mtendakazi wa kweli sio mwingine ila ni Mungu mwenyewe.
And so as I was praying, I felt like this retreat for the first time is an assessment kind of a retreat to us as workers in Chrisco Nyabokeki.
Kwa hivyo nikaona mada hili nikasema kweli Mungu ametuona na akatuleta mahali pa kutuchunguza na kutusahihisha. Kwa hivyo kongamano hili ni kongamano la kusahihishwa.
And hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
And I call it assessment because we are living in the days of CBC.
Ninaita hivyo kwa sababu tunaishi katika nyakati za CBC.
Hallelujah. You know, in our old system, you could be assessed according to the marks that you receive.
Amen. Najua yes, unaweza sahihishwa kulingana na alama ambayo unapokea.
Then if you are not a performer, you would be graded as poor.
Na pia kama wewe ni mtu ambaye haujafanya bidii, basi utawekewa kiwango kulingana na ile ujuzi wako.
Do I have teachers here? Then if you are just around the 50s, you'll be called fair.
Watasema okay, sipati watu hapa tafadhali.
Ah, I am nobody here. Maybe I'm talking to CBCs.
Hakuna watu wanajua kuhusu CBC hapa.
Then if you are a performer, at least a teacher will give you some good or very good.
Kama wewe ni mtu ambaye unajitahidi, watakupatia ile alama ya kusema umefanya vyema.
I'm only in my own world. These guys never went to school. I don't know which school they went. Okay, then if you are the best performer, they will give you the word excellence.
Na kama umefanya vyema zaidi,
Hata mwalimu nisaidie. Hallelujah. They will give you the word what? Excellence.
watakuambia kwamba uko sawa.
Hello, you get 100%.
Amen.
They will give you excellence.
Utapata 1%, watasema umepita, umehitimu.
Excellent. Around 75, 80, I mean, that is good or very good.
75% hapo, 80% hapo umefanya vyema.
If you're in your 50s, fair. You're not good, you're not bad.
Hapo katika 50 uko sawa, lakini sio mbaya, sio mzuri.
Hallelujah. But we have come out of that system. We are now in a system of assessment.
Tuko kwenye
Hallelujah. And I found it fitting to this scripture, especially when God says, I have not found your work perfect.
nikaona kwamba katika elimu ya kisasa ndiyo sasa tupo kama watendakazi mahali ambapo tunasahihishwa.
Hallelujah.
Amen.
In my family, by the grace of God, I am one CBC.
Katika familia yangu, kwa neema ya Mungu mimi ni sehemu ya CBC.
I am one in my family.
Okay, yeye ndio mmoja.
Hallelujah. And I remember on Tuesday,
Na nakumbuka siku ya Jumatatu
I was invited to go for an assessment.
aliitwa ili aende akague.
And the I saw some figures 4, 3, 2, then 1. Hello? Hello? Is that so?
Akawa amekwenda.
And then the first thing he asked me, I hope you understand what these figures mean.
Alipokwenda pale alienda kufanya ukaguzi, na pale alipokwenda akaona alama zimewekwa 4, 3, 2, 1. Kwa hivyo wakati alipokuwa pale, mwalimu akamuuliza, natumai unaelewa kilicho mbele yako?
Then it was not only 4, 3, 2, 1. I also discovered there were others. It was called 4 was equated to EE, then 3 was equated to NE. Remember it is E. Okay. Then number 2 was actually AE. And then number 1.
Sasa unaona kuchanganya.
Number 1 was E, E. Then I was trying to understand EE means exceeding expectation.
Akawa anaona kwamba hiyo alama namba 1 inasimamia AA, kumaanisha imepita kiwango ambayo inatarajiwa.
Hello? Then ME is meeting the expectation, equivalent to number 3.
Na hiyo M na A inasimamia imehitimu kiwango cha kuhitimu.
Then AE is approaching expectation.
AE na AE ni kusema unaelekea kuhitimu.
Then of course BE is actually below expectation.
Alafu kuna hiyo AE ambayo inasema uko chini ya matarajio.
Now allow me again to go back and read this scripture.
Niruhusu tena nisome hilo andiko.
And allow me this round to read it from a different version.
Tunasoma kwenye tafsiri tofauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
In MSB, I think so, the Bible says, I know all the things, you know, NLT, I know all the things that you do, that is your work and your deeds,
Okay.
and that you have a reputation, and that you have a reputation for being alive, but you are dead. The verse 2 says, now wake up, strengthen what little remains, for even what is left is at the point of death. Your deeds are far from right in the sight of God. Your deeds are far from right in the sight of God. And therefore today, in this session, I want us to give ourselves scores whether we are in BE, that is number 4, or A, that is number 3, or A, E, that is number 2, or D, that is number 1. I want to read by the each of us assess himself or herself and get to know. God has given us a summary. And the summary is your works have actually said God. In the Message Bible says, think of the gifts. Oh, sorry. Says, sorry. I know all the things that you do, and that you have a reputation of being alive, but you are dead. Praise the name of the Lord. You have a reputation. Meaning what? Meaning outwardly, before people, before men, there is an appearance to look like we are alive.
Okay.
Hallelujah.
Kwamba mbele za watu kunaonekana dhahiri ya kwamba tuna uhai, ila tuko tumekufa.
But according to God, hallelujah, we are what?
Lakini kulingana na Mungu, haleluya, sisi tumehesabiwa kama wafu.
We are dead. And so in this retreat,
Kwa hivyo katika kongamano hili
God has not brought us here to condemn us,
Mungu hajakuja hapa kutuhukumu.
but He has brought us here to show us exactly our position as far as serving Him is concerned.
Ametuleta mahali hapa atuonyeshe sehemu yetu katika mahali pa utumishi ni wapi.
Then the beautiful thing, He has also given us what we are supposed to do.
Alafu pia tayari ametuonyesha ni kitu gani natakana tufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
When you look at verse 2,
Ukiangalia mstari wa pili,
where the Bible says, now wake up.
sasa amka.
Now wake up.
Sasa amka.
So when I was analyzing, I discovered, could be then, the greatest problem, what contributed, hallelujah, to our doing not very good or very well, has something to do with slumber.
Nilipokuwa nikichambua, Okay, nikachunguza na nikaangalia ni nini basi ilipokuwa chanzo, nikaona kwamba huenda ikawa ni ile hali ya kusinzia ikafanya tukafika mahali pa kufa.
And so I want to believe that this retreat is not only an assessment retreat, but it is a retreat of an awakening.
Na pia nataka kuamini tu kwamba sio kusahihishwa peke yake, bali pia tunaamshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So there are two phases among our workers.
Kwa hivyo kuna sehemu mbili katika maisha ya mtendakazi.
There is a fake appearance.
Kuna ile ya mtazamo wa kawaida.
I say there's a fake appearance,
Kuna ile yani kuonekana ya kibandia
which is hypocrisy.
ambayo ni unafiki.
Hello? Which is what?
Amen.
Fake appearance, which is hypocrisy.
Mtazamo wa kibandia ambayo ni unafiki.
And before man, you are okay.
Na mbele ya wanadamu uko sawa, niko sawa.
I'm okay. Hallelujah. There is no problem.
Haleluya. Hamna shida.
But then there is a God in heaven who understands everything about us.
Lakini kuna kule mbinguni ambaye anaelewa, Mungu ambaye anaelewa vitu vyote kulingana na yeye.
And according to him, although you may wear some reputation that presents you to look like you are alive, but today is sincerely telling us, no, that is not true, that is not genuine.
Japo
Hallelujah. The genuine appearance are concerning your assessment concerning you is that though you may look like alive, but indeed you are dead.
Basi sasa kulingana na mtazamo wa Mungu, japo tunaonekana mbele za watu na hata mbele za macho yetu ya kwamba tuko hai, lakini Mungu naye anatuhesabu kwamba tumekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And Apostle Paul tells Timothy something like this in 2 Timothy chapter 3 verse 5.
Tutasoma Timotheo wa pili 3 mstari wa 5.
That having a form of godliness but denying the power thereof.
Kunakuwa na aina ya utaua, lakini tunakosa nguvu.
That is how hypocrisy appears.
Hivyo ndivyo vile unafiki unajidhihirisha.
Hallelujah. There is a form of godliness.
Haleluya. Kunaonekana kaina ya kiungu.
Hallelujah. But then there is no power.
Haleluya. Lakini hamna nguvu ndani yake.
There is no manifestation of the power of God.
Hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And there's a question that has always disturbed me of late.
Na pia kuna swala ambalo limenisumbua sana.
And I'm praying that God will help us
Na naomba kwamba Mungu atatusaidia katika kongamano hili.
in this retreat. There used to be a question concerning Chrisco.
Kumekuwa na swala kuhusu Kristo.
And those early days when we had just gotten saved, the question was, what does Chrisco say?
Hapo awali kulikuwa na swali ulikuwa unaulizwa kanisa la Kristo kwamba je, Kristo naye inasema nini?
But, wangapi walisikia hiyo?
Wangapi walisikia?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nowadays I don't hear that. I hear different question. The question that is coming is, what has happened to Chrisco?
Siku hizi sisikii swali kama hiyo. Siku hizi nasikia tu watu wanauliza nini imefanyika kwa Kristo?
Is it only me that I'm hearing that question?
Je, ni mimi tu ama nyinyi pia mmesikia?
Almost every, I was confronted one time by a minister in some of them, one of the key ministries in Kericho. And was asking me a question, can you sit here? By then, alininunulia chai, kaka hapo, akaniambia, nataka nisaidie kabisa
Mtumishi mmoja akamuita, akamweka chini, akamnunulia chai, akamuuliza
kuniambia what really happened to Chrisco?
ni nini imefanyika kwa Kristo?
And I felt provoked. So I asked him, why are you asking me like that? He said, no, where we are, we are actually swimming in glory, that is that ministry. But we don't want to fall the way you fell.
Akatuambia kwamba unajua mahali tupo hapa tunaongelea hiyo utukufu wa Kristo, lakini ni kana kwamba nyinyi mmeanguka.
Hello?
Amen.
So they wanted to learn from us.
Walikuwa wanataka kujifunza kwetu,
Lest we also fall the way you have fallen.
lakini na wao pia wasianguke jinsi sisi tunaanguka.
Hallelujah.
Amen.
Chrisco was known to be a giant ministry, a powerful ministry, an outgoing ministry, a ministry of example.
Kristo ilikuwa ni kanisa ambalo ni jitu, kanisa ya nguvu, kanisa ambayo inakwenda, ambayo ni ya mfano.
But where we are, the question is, what has happened to Chrisco?
Lakini mahali tupo, swala ni nini Imefanyika kwa kanisa la Kristo.
And I want to believe that God is helping us
Na nataka kuamini kwamba Mungu anatusaidia
to answer us what really happened.
ili atujibu kuhusu kile kilichofanyika.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Allow me to explain what commitment is all about.
Niruhusu niweze kueleza kuhusu kujitolea ni nini.
As I was praying,
Nilipokuwa nikiomba, haleluya.
hallelujah. You know, there's a giant goal, hallelujah. There's a beast called commitment. And sometimes we go into this thing and we don't understand what it's all about.
Kuna hili kitu watu wanaita kujitolea, na watu wao wanajiuliza maswali mingi, hii kujitolea ni nini?
Can I see those who are committed? Let's go.
Hebu nione wale ambao wamejitolea.
Hallelujah.
Amen.
But our question is, did you understand what commitment is all about?
Swali ni, je, ulielewa maana ya kujitolea?
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Others, we will come to a point of just being religious. We are doing it as a ritual for the purpose, I mean, for the purpose of being called a committed member in Chrisco.
La sivyo itakuwa tu ni mtindo kama za kidini, ili mtu tu akuwe amejitambulisha yeye ni mshirika wa Kristo.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, as the Lord was giving me this revelation,
Mungu akawa ananipatia ufahamu huu.
hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why is it that
Mbona
when an election is done,
wakati wa uchaguzi,
hallelujah, let's take an example of presidential election.
wakati wanafanya uchaguzi wa urais, amen,
Hallelujah. Even when the results have been declared
hata wakati matokeo imetangazwa na tayari mwenye ameshinda ametambulika,
and the winner is known, he is not called the president, he is called the president-elect.
mbona haitwi rais? Mbona anaitwa rais mchaguliwa ama mteule?
Hello, I'm talking the natural to help us understand the spiritual.
Ninazungumza mambo ya kawaida ili tusaidie kuelewa mambo ya kiroho.
And a nation like America, that president-elect can even stay for 2 months or 3 months before something happens.
Na kama kwa mfano taifa la Amerika, utaona rais mteule huo atakaa zaidi ya miezi 3 ndio aweze kuingia kwenye ofisi kirasmi.
Hallelujah.
Amen.
And if he does anything at that time,
Na akifanya chochote kwa wakati huo,
it is counted invalid.
na itahesabiwa kwamba haifai.
Is somebody with me?
Je, mtu ako pamoja na?
Is somebody with me?
Je, tuko pamoja?
Praise the Lord. If you can remember our president, he said, the moment nilikiweka Biblia chini namna hii.
Ndio hiyo sasa.
Praise the Lord.
Amen.
So there was a moment he was waiting for.
Kuna muda hawakutarajia, na hiyo siku tu akaanza kutia sahihi.
And immediately, the same day, he started signing things. If he did before the day of what they call what? Inauguration, that was going to be invalid.
Kama angeweza kufanya hivyo haingekuwa sawa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is exactly what commitment is all about.
Hilo ndilo inahusu kujitolea.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Commitment is actually bringing us the authority, giving us the authority to operate in Chrisco.
Yaani kujitolea inatupatia mamlaka wa kushiriki katika kanisa la Kristo.
Hello.
Amen. Mamlaka.
Hallelujah. Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Are you with me?
Ndio.
And I'm imagining sometimes. Okay, let me give another example.
Najaribu kufikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
Another example is a situation where two young men are brought before the altar on a wedding day.
Mfano mwingine. Vijana wawili wanaletwa mbele ya madhabahu siku ya harusi.
Is somebody with me?
Je, tuko pamoja?
Hallelujah.
Haleluya.
And they are just presented that this young man and this young lady, they intend to become husband and wife.
Huyu kijana na huyu msichana wanataka kuoana.
Hello?
Hello.
Then maybe the man of God declares them husband and wife in the name of the Lord. I'm saying then the man of God declares them husband and wife in the name of the Lord.
Mpaka mtumishi wa Mungu awatangaze kirasmi kwamba sasa huyu ni mke.
Do you know you will leave that wedding doubting whether that is a legal wedding?
Yaani, je, mnajua
Do you know what is missing? Do you know what is missing? What is it?
ni nini imekosekana?
Yeah. They have to take their vows.
Hawaja, lazima watoe nadhiri zao, kiapo.
Hello?
Amen, amen.
Praise the name of the Lord. And they are very keen in the way they take their vows.
Na lazima wawe makinifu na wakimakinika katika kutoa ahadi zao.
So that I don't offend anybody. Let me have my wife here.
Wacha aite mke wake hapa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. And so there is that man of God that is helping us.
Amen.
Hallelujah. We did that many, many years.
Yeah.
But we can do practical here.
Sasa wacha watufanyie hii mfano hadharani hapa tuone.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so I took my vows. And I said, I, David Kirui,
Akachukua kiapo. Kama vile anasema hivi, mimi Daudi Kirui
mbona nasikia yangu, useme yako. Do take you, Levi
ninakuchukua
Chepkoech, to be my lawfully wedded wife, to live with you from the
Chepkoech kuwa mke wangu wa haki, kuishi na wewe,
to live with you from this day,
kuishi na wewe kuanzia leo,
for better, for worse,
kwa mabaya kwa mazuri,
in sickness and in health.
kwa magonjwa na kwa afya.
Then you can have your own things. I will love you. I will do what? I will do what?
Sasa ni wewe utaongeza, nitakupenda,
I will. Then others say, so help me, Lord.
Alafu nasema Mungu nisaidie.
But you see, my doing it without her doing it is not also complete.
Yaani nikifanya na yeye hajafanya hiyo pia haijakamilika.
So after I'm done, she's also given opportunity.
Baada ya yeye kumaliza, kwa sababu nimempa nafasi, wacha yeye pia aseme.
I, David Chepkoech,
Yeye anasema yeye Elise Chepkoech
I do take you today
anakuchukua leo.
as my David Kirui
Yes. Anakuchukua wewe leo David Kirui
as my lawfully wedded husband.
kama mume wangu halali.
Hallelujah.
Piga makofi, haleluya. Yes, asante sana. Mungu akubariki.
Hallelujah. So by the time you leave the stage,
Wakati sasa wanaondoka kwenye jukwaa, ni watu ambao wamekuja kushuhudia, wana uhakika ya kwamba hawa sasa ni mke na mume.
you are convinced we are husband. And some people are guilty here because you have never done that.
Na kuna wengine hapa hawajafanya hivyo.
Now, what is the importance of all this?
Sasa nini cha muhimu hapa?
You see, we are binding ourselves to each other by that vow.
Wanajifunga kwa agano, kupitia kwa hiyo agano.
Hello? Hello?
Wacha watu wote.
We say that but that is not possible.
Sisi hapa tumeshajitolea mpaka tumesema hiyo ahadi hapa, alafu tunaanza kufanya mambo zao.
Hello?
Lakini ulisimama mbele ya
I'll be
sema
Where vows are involved, where covenants are involved, faithfulness is key.
mahali kuna kiapo, uaminifu ni jambo la maana.
Major requirement. Thank you, Daddy. Praise the name of the Lord.
Amen.
And you know, if I'm not wrong, where unfaithfulness arises, I think even the Bible allows There should be some consideration.
Unajua kama sijadanganya,
Yeah, except for unfaithfulness. You are supposed to stick together. Except where there is unfaithfulness.
Ila tu mahali panapokosekana uaminifu,
But not any other thing.
lakini sio jambo lingine.
Hello?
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 Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Faithfulness.
Uaminifu.
And so we made a commitment.
Kwa hiyo tulijitolea kwa ajili ya kazi hii.
Allow me to explain from the known to the unknown.
Wacha niweze kueleza kupitia kwa kile ambacho kinajulikana na hadi kwa kile ambacho hakijulikani.
So let's become so spiritual, we explain everything from a spiritual perspective until we find ourselves.
Mara nyingi napenda sana kueleza vitu kwa katika ulimwengu wa kiroho.
What is commitment according to the dictionary definition?
Je, kujitolea maana yake ni nini kulingana na dictionary ama kamusi?
Hallelujah.
Ndio hiyo.
Hallelujah.
Amen.
It is a trait of sincere and steadfast fixity of purpose. Hello? The trait of sincere and steadfast fixity of purpose. Fixity, the word is fixity of purpose.
Ni ile hali ya kujiweka katika kulenga kutazama mahali pa kusudi ama penye kuna makusudi.
So what are the keywords here?
Sasa jambo ama neno kuu hapa ni gani?
Hallelujah. The keywords are sincerity,
Yaani ni ile kuwa wazi na kuwa umemaanisha na ile kulenga.
steadfastness, and fixity. Fixity is where you are fixed.
Yaani umelenga na umewekwa na umekaa hapo.
It comes from the word fixed. Hello, praise the Lord.
Amen.
Fixity means you are, they call what?
Umekuwa fixed.
Assets that are, they call what?
Yeah.
Eh? Somebody help me. A fixed
Assets.
asset, which means they are immobile.
Yeah, immovable.
Eh? They are immovable.
Yes.
Hallelujah.
Sasa,
That is where commitment is supposed to bring us.
yani,
Supposed to bring us to a state when once we have arrived, we are immovable.
yes.
Come what may, we are here to stay.
Yes. Yes.
We are here to serve a purpose in God.
Okay, kujitolea inamaanisha hivi, umewekwa na umedungwa kama kigingi. Ni kama mahali umepigiwa msumari, hakuna kuondoka, uko hapo kukaa.
Yes.
Iwe na liwalo, kuwe nini kuwe nini, uko hapo unakaa, maana uliamua.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let me give you a little bit about fixity.
Hebu acha niwaeleze kuhusu.
It is the quality of being fixed in a place as by some firm attachment to the point of being immovable.
Yaani ni kusema hivi, kulenga ama kujiweka ni kusema umewekwa mahali, umedungwa, umepigiwa msumari, uko hapo, hauondoki kwa sababu hapo ndipo kusudi umewekewa, na ndio maana umewekwa hapo utimize ukiwa hapo.
That is why in matters of marriage,
Na ndio maana katika ndoa,
the Bible says, and the man shall leave his father and mother, and that's what?
ndio maana kwa
And cleave, cleave, cleave like you are glued together.
two. Okay.
You are inseparable. You become one.
Oh yes. Yes.
Come on now.
Ndio hiyo sasa ni kama ndoa.
Praise the name of the Lord. After you have left your mother and your father, you are supposed to cleave.
Ndio.
You are supposed to be glued together. You are supposed, and that's why the Bible says, they are no longer twain, but they are one.
Ni kama ndoa ambayo Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo mwanaume atawacha watu wao naye akaambatana na mke wake. Huyu sio mke wangu, najaribu tu kufanya example.
Yes, you're able.
Na watashikana, wataambatana na watakaa pamoja, kama vile imeandikwa kwamba chochote ambacho Mungu ameweka pamoja kusiwe na kitu kinatenganisha.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Hivyo ndivyo vile inatakikana katika kujitolea. Unaambatana, unashikika, unabaki umekwama.
Yes. Hallelujah. And you agree with me that even in the natural marriages,
Amen. Na unakubaliana na mimi hata katika mambo ya kawaida ya ndoa
the journey is never smooth.
kwamba safari sio laini.
Now I can tell you as a presbyter.
Yeye nawaambia kama presbyter.
Hello.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even though you speak in Sometimes you discover in the family, there are issues here and there.
Tu ni kila siku furaha. Lazima utagundua katika familia kuna shida pale.
But what you do, you remember your glue together.
Utafanya nini? Utakuwa unakumbuka, unasema bora iwe mbaya, iwe katika afya, tutashikana, tutabaki pamoja, tutatembea pamoja.
And you say, for better, for worse, in sickness and in health, we shall stick together. We shall remain together. We shall move together. That is what commitment is all about.
Hilo ndilo kujitolea.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Another definition of commitment,
Aha, kielezo kingine bado tu kutoka kwa
still from the dictionary point of view. It is the act of binding yourself.
ni ile hali ya kujiunganisha.
The act of, you see, not being bound.
Ni wewe mwenyewe unajifunganisha.
Hello?
Yes.
Hello? You are not bound, but you do what? It is the act of binding yourself intellectually and emotionally to a course of action.
Ni ile hali ya wewe mwenyewe kujifunga kielimu na hata kwa hali ya kawaida kulingana na hatua ambayo unafaa ichukuliwe.
Hallelujah.
Amen.
One time some lady came to me and said, I'm leaving Chrisco.
Aha. Na siku moja akaniambia kwamba mimi ninaondoka Chrisco.
And I told her, before you leave, you will have to tell us where the mistake is.
Nikamwambia kama kabla hujaondoka utuambie shida ilikuwa wapi.
Either it is mistake now in your living or there's a mistake in your coming in.
Sasa utuambie kuna shida wakati uliingia ama umeona shida sasa wakati unaondoka.
The two cannot
Maana yote mawili
be right. Either there was a mistake, but you remember before you get committed, you're always given the opportunity. Even after you brought to the altar, you are asked a question, do you feel that God is leading you here?
Unakumbuka siku ile kabla hujajitolea kwa hii kazi ukaulizwa ya kwamba je, umekubali kujitolea? Na hata wakati ulikuja kwenye madhabahu bado ukaulizwa.
And without any shame, everybody says amen. Yes, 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 yes.
Na bila aibu kila mtu alisema ndio, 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 ndio.
And so that is us an opportunity to do what? To take you through the vows of commitment.
Na hiyo ndio ilikuwa nafasi ya kukupitisha kwenye kujitolea.
What you are simply doing is you are binding yourself to a course.
Hiyo ilikuwa ni wewe kujifunga kwa hatua.
Nobody is forcing you.
Hakuna mtu aliyekulazimisha, hakuna mtu aliyekufunga.
Nobody is binding you. You are binding yourself. So I told
Wewe mwenyewe ulijifunga.
that lady, first of all, you go and come back with an answer. Tell me whether you are wrong the first time or you are wrong now.
Nilimwambia huyo dada kwamba wewe enda ujitafutie jawabu na ujue kama ulifanya makosa ulipokuwa unaingia ama sasa hivi vile unatoka ndio unafanya makosa.
Praise the name of the Lord. Because one of them is wrong.
Kwa sababu either moja wao ilikuwa mbaya, uliingia kwa makosa.
Either you came by mistake. But the problem is normally say, I have prayed. You are given time to pray. Say, have you prayed? You say, I have prayed.
I pray. Na ni kweli kwa tunauliza watu.
Have you heard from the Lord? Yes. Do you think God is leading you? Yes.
Na huwa tunauliza watu, je, unaona kama umeelekezwa? Mtu anasema ndio. Unaona kwamba kweli unastahili kuwa hapa? Unasema ndio. Unaona kweli unastahili kuwekwa wakfu hapa? Unakubali. Sasa imekuwaje?
So either your coming was wrong or your going is wrong.
Sasa jawabu ni hili, ni kwamba ile siku ulikuja kimakosa, ama kuondoka kwako ndiyo makosa.
The two cannot be true. Na si ajabu hata tunapoongea sasa hivi. Praise the Lord. Because it is true, because many a times they don't even pray.
Wengi hata waombi wakati wanaondoka.
Unastukia tu ndio yule, unashangaa fulani ya fulani simuoni siku hizi.
Alishaondoka.
Waambie huna habari, 3 months ago ako kwa ile ushirika mwingine.
Aliondoka.
But we received you.
Tulikupokea na upendo wa Bwana na tukakumbatia, ndio hiyo, tukakumbatia.
Nakupenda na. Hello?
Amen.
Praise the Lord. And then you say, God, I have found a family.
Amen.
Which family is that? Praise family.
Ukaimba kwamba umepata familia.
Then, who can separate us?
Familia gani?
Now that you're going, you have not told us then
Nani anakutenganisha? Mbona sasa ukiondoka utuambii na ulisema kwamba hakuna mtu atakutenganisha?
what has separated us. Hey, The Lord does not separate.
Eti Bwana hatenganishi watu.
Hello?
Amen.
The Lord is leading me.
Mungu ananiongoza.
The Bible says God, our God is not an author of confusion.
Mungu wetu sio mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
You are telling us at one point God was confused, so he brought you in, and that's leading you out.
Unataka kutuambia kwamba Mungu alichanganyikiwa akakuleta na akakutoa?
That's not our God.
Hiyo sio Mungu wetu, sio Mungu wa Biblia.
That's not the God of the Bible. Praise the Lord.
Haleluya.
Another definition.
Aha, kielezo kingine ni ile hali ya
An engagement by contract. An engagement by contract.
ni ile kandarasi ya mtu kujiingiza.
I don't want to put the remaining part, the remaining portion of that explanation because he said it. Hallelujah. With financial obligation. I know that one, if I talk about finances, I may end up losing literally everybody here.
Ni ile kandarasi ambayo unaingia kifedha.
So allow me to skip that one. Let us look at an engagement by contract.
Ni ile, yani uko na kandarasi.
An engagement, you have a contract. You are engaged. You getting committed.
Yes, umeingia, umejitolea.
Hallelujah.
Ni mkataba.
You are entering into a contract.
Umeingia kwenye mkataba
And you don't run away before completing your contract.
na utoroki kabla hujamaliza kandarasi.
Hello?
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor we are in a contract.
Ambia jirani tuko kwenye mkataba.
Okay, because you're not sure about him or her.
Okay.
At least you're sure about yourself. Tell him or her, I am in a contract, in fact.
Mwambie mimi niko kwenye mkataba, niko kwenye kandarasi na Mungu hapa.
Hallelujah.
Amen.
Then another definition, a message that makes a pledge.
La mwisho
And that is normally what we do. You stand here, a message that makes a pledge. So you verbalize your engagement with a message that makes you or put you or make you make a pledge.
ni ujumbe ya kiapo.
Then the last one, which actually challenged me, is the official act of consigning a person to confinement.
Unaapa. Yes.
Where? Hallelujah.
Yani
The official act of consigning a person to a confinement, as in prison or mental hospital.
ni ile halisi, ni ile halisi ya kuweka mtu mahali amefungwa.
But I'm interested in confinement.
Umefungwa mahali ni kama jela, umeingia kwenye jela mwenyewe.
You know? Hallelujah. It's a confinement.
Amen.
You have no otherwise.
Yaani hamna chanzo chochote, umejiingiza kwenye jela na hamna hali yoyote ya kutoroka.
You have no second option. Hallelujah.
Umejiingiza kwenye jela mwenyewe.
When you are given life imprisonment,
Ni kama ile ukifungwa jela maisha.
hallelujah, it is as long as you live,
Yes. Ni mradi bado kama utaishi utakaa kwa jela.
you're always there.
Sasa uko kwa hii jela.
It's a confinement.
Yaani umefungwa hapo.
Have you visited the law courts? Especially when judgment is big.
Na kama ni kotini mahali penye uamuzi unatolewa, unajua?
Do you know prisons play a leading role? Otherwise, a judge can just do his, they call it judgment or ruling, whatever. Which one is which?
Yeah, ruling.
Somebody, ruling is the final one. And then say, you have been given 10 years imprisonment.
Okay.
Hello?
Yes.
You see, there must be a prison to confine you for 10 years. Confine you there for 10 years.
Ikiwa basi koti itatoa uamuzi ya kwamba umefungwa jela ya miaka, utafungwa miaka 10, lazima kuwa na jela mahali utapelekwa ili hicho kifungu kitimie.
Hallelujah.
Amen.
La sivyo, anapofunga faili yake, na wewe pia unaweza kwenda nyumbani.
Yes.
But you discover before, they are always, they call what?
Kama
The prison warders.
yeah.
They are waiting for, in fact, you don't go through the door that you came. There is always a door here, and there is always a Santa Maria. You go through this back door, you into Santa Maria, and then your next station is in prison. And you will have to stay there for your 10 years.
Ndio hiyo. Hapo
Hallelujah. You have to confinement actually to prove.
sasa
Hello?
Amen.
And those uniforms are very funny. You can't find them elsewhere. Kiangalia hapo, you are thinking you are meeting with zebras.
Yeah, hizo uniform zao zinakaa kama
Ukiangalia sweta nazo mpaka unashangaa hii rangi ilitoka wapi? Because what? You have to be distinguished from others.
lazima utolewe, utoke.
Hata ukitoroka kidogo, hallelujah, utajulikana na huyu jamaa anakaa namna gani.
Amen.
Praise the Lord. You are supposed to be in a confinement.
So ni lazima uwekwe kwenye vifungo, na hicho kifungo lazima ukae pale mpaka siku zako za kuhitimu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So from this explanation, there must be in commitment a distinguishing feature.
Kupitia kwa hayo maelezo, lazima kuwe na kitu ambayo inaonyesha ama ni dhahiri, ni tofautisha.
Hallelujah.
Amen.
We must be different.
Lazima kuwe na tofauti.
We must be different.
Lazima tuwe tofauti.
And according to this definition,
Na kulingana na hili kielezo ama maelezo,
in its sincerity and steadfastness
ni ile hali ya kuwa wazi na kumaanisha
and fixity
na ile ya kuwekwa kwenye kusudi la maono ya kazi hii.
to the purpose that is actually the vision of this work. You are getting, when you got committed, when I got committed in Chrisco, I was actually getting committed to the purpose which is entailed in the vision, within the Chrisco vision.
Wakati nilikuwa nimejitolea kwa ajili ya kanisa la, ama kwa kazi hili la Kristo, ni kwamba nililetwa katika kujitolea kwa maono na kusudi lililoko katika kanisa la Kristo.
And therefore, I must be so much attached to the point that I am not separable with that vision.
Kwa hivyo ni lazima inanibidi niamue na nimakinike na nikue hapo ili nisiwe nimetenganishwa ama nimeondolewa.
Hence, there must be a deliberate act by individuals to bind themselves intellectually and emotionally to the cause that is a vision.
Basi ni lazima sasa kila mtu aamue kujifunga mwenyewe kihisia na hata kielimu na kwa mambo yako yote kuhusu kusudi na maono ambao umejifungiwa ama umefungiwa.
And there must be a That is why I say this retreat.
Ndio maana nimesema kwamba kongamano hili
Only an assessment
sio kutuchambua, pia ni kutuamsha.
but it's a wake up call. If not anywhere else.
Kama kuna kwingine, lakini hapa Nyabokeki.
At least in Nyabokeki. Hallelujah.
Haleluya!
So that fire keeps burning on our altar.
Ili kuwe na moto kwenye madhabahu.
You know, the Old Testament,
Unajua
all about how to stay without fire.
madhabahu haikuruhusiwa kukosekana moto.
Hallelujah. There was supposed to be fire burning continuously.
Haleluya! Kulikuwa na moto ambao unawaka kila mara, kila mara, kila mara, kila mara.
Continuously. Continuously. Hallelujah. It's supposed to be a continuous process.
Haleluya! Kwa sababu ilikuwa ni ya kuendelea.
Hallelujah. So we come morning, what is coming to do?
Tunapokuja katika mkutano tunafanya nini?
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Point number 2, the vision part 2
Ya pili, nambari ya pili
is about raising up able ministers.
ni kukuza watenda kazi wana uwezo
Raising up able ministers who are destined to reach the nations of God.
ambao watafikia mataifa kote ulimwenguni na neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You know, I remember those days. We were not digital like nowadays.
Hatuko kidijitali.
We meet they said trying to help us through digital. But I remember those days when they were being raised as workers.
Nyakati zile tulipokuwa unakuwa unabeba faili yako,
You used to carry your file. And thank you. Yes, I remember. Because I literally had to carry my file.
unabeba faili yako,
Then you go and so okay, these are the only apostolic notes that you have. So what are you teaching your congregation?
wewe unafundisha congregation wako,
So I will go and make sure I get some new notes.
unaenda unatafuta nakala zingine, unakuja unaweka.
Then in a month I bring them. That is why we can start to minister.
Ndio maana tunaweza simama hapa tuhudumu.
We never went to any Bible college.
Hatukwenda kwa chuo taasisi ya Biblia.
We were raised up. But I was wondering, how many of the presbyterians do you have workers meeting?
Najaribu kuuliza na kufikiria, je, baadhi ya makanisa mangapi katika jimbo zetu bado wana mikutano za watendakazi kama kanisa?
So the question is, are we raising workers?
Je, tunakuza watendakazi?
No wonder we are not growing.
Ndio maana
I know several people that are poor, that are you find a worker who
Na unajua kukuza watendakazi ndio baadhi ya maono ya Kristo, na tena ni ya pili.
So is raising up
Je, kukuza watendakazi bado ingali hai ama ilikufa?
You're looking, you have to according to your presbytery.
Yes.
Hello, is workers weekly.
Fanyika kweli kwa kanisa
It was weekly, weekly workers meeting.
yako. Je, tuna mikutano ya kila wiki ya watendakazi?
Bado mafundisho, training workers,
wenye wamekuja hapa leo hii is not even a quarter of our workers.
Hata wenye wamekuja hapa sio thuluthi ya watakazi.
It's not even a quarter. Na kama kuna shida, kuna shida. Hata ukipeleka kwa kocha unasema kwamba ndio will come. Because people lost commitment completely.
Hata pale kanisa la nyumbani watendakazi hawakuji kwa mkutano,
They don't see no need. They give you excuses.
wanapeana tu visababu visababu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says what? Go back.
Biblia inasema rudi, rudi kwa kile ulichokuwa unafaa kufanya.
Go back to what you used to do. I believe if God can help us and we make a resolution from this Nyabokeki Workers Retreat on this 15th day and go back to what we used to do, I am sure that is the easiest way of coming into revival.
Naamini,
Unless we can pray for revival and we are not doing what was supposed to help us to be revived, we will never see that revival.
nataka tuamini kwamba katika hili kongamano la Nyabokeki tarehe 15 leo mwezi wa 3 mwaka huu 25, kama tunaweza fanya uamuzi kwa pamoja, tukaweze kurudi pale katika mambo haya ambayo tunafundishwa, tuende tukatilie mkazo. Nataka kuamini kwamba hili ndilo litakuwa chanzo cha uvuvio, sio tu kuombea uvuvio, lakini tukirudi na tuanze kufanya, ndipo tutaona uvuvio umeanza.
Are we together?
Tuko pamoja?
The easiest way of coming to revival
Njia rahisi ya kuingia kwenye uvuvio
is not so much praying for revival, but preparing the ground for revival.
sio kuiombea, lakini kuandaa mahali ama sehemu kwa ajili ya kuja pamoja.
By coming together, being found in the place where you are required to be, doing what is expected of you to do, praying, fasting, seeking the Lord, sanctifying your life, dedicating your life.
Tuwe sehemu tunatakana tuwe, tukifanya kile ambacho tunatakana tufanye, tukiomba, tukitafuta uso wa Mungu, tukijitakaza, tukiweka wakfu maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we do that,
Tunapofanya hivyo,
I am sure the Lord will give us revival.
naamini kwamba Mungu atatupa uamsho.
Are we together?
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja wapendwa.
God spoke in the book of Daniel to Belshazzar.
Mungu akanena katika kitabu cha Danieli kwa mfalme Belshazzar.
You remember the writing on the wall, the hard writing on the wall.
Kumbuka maneno, maandishi yaliyoandikwa kwenye ukuta.
Hallelujah.
Amen.
In conclusion,
Nikimalizia,
there were interpretation of different words.
ilikuwa ni tafsiri ya maneno mengi.
Hallelujah.
Amen.
But I want to, thank you. I want to speak about that part, the word tekel in Daniel chapter 5 verse 27.
Hii nataka nizungumzie kuhusu hiyo neno Danieli 5 mstari wa 7.
And it is simple. God says tekel means you have been weighed on the scales and found wanting.
Ikawa tafsiri yake ni kwamba umepimwa kwenye ratili na umepatikana
Hallelujah. You have been found wanting.
una upungufu, umepatikana una upungufu.
And it's good we draw a conclusion here.
Na pia hapa pia tuweze kufanya uamuzi.
Yes, the Lord has put us or weighed us on scales.
Mungu ametuweka kwenye ratili.
And the truth of the matter is, we have been found wanting
Tumepatikana
as workers
kama watendakazi, tuna upungufu wanyonge.
in Nyabokeki. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But thank God that we give the remedy.
Ninashukuru Mungu tumepewa njia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The Bible says we go back to the things that we first heard
Leo nasema turudi kwa yale ambayo tulisikia na yale tuliyoamini.
and the things that we believed. So the question is, what did we hear first?
Swali ni nini tulisikia ya kwanza
And what did we believe?
na nini tuliamini?
The remedy is we go back to the things that we first heard.
Turudi kwa yale ambayo tulisikia
Then the things that we believed in.
na yale tuliyoyaamini.
We just go back and our problem is done.
Turudi tu na shida yetu imetatuliwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Then the Bible says when you go back,
Na Biblia inasema tukirudi,
hold to it firm. Firmly, firmly.
ushika, shika sana.
So I believe we are living this Kisii NYABOKEKI Workers Retreat. We are resolution to going back to what we first heard, what we believe. When we get home, we are going to hold fast to what which we first heard and believed.
Tunatoka hapa kwa uamuzi na kwa kauli moja ya kwamba tunarudi kwa yale ambayo tulisikia.